Yaani tungekuwa tunatongoza kama kuku. Mchawi mbio. Umekaa zako mwenyewe, sasa hapo ndo umeshaoa. Ila ukioa unajua mke wako akikimbizwa huko unasikia mbio zake. Umekaa zako ndani unashika, unahisi tu mke wako anakimbizwa huko. Wewe unacheka tu. Yaani huyu angejua mke wangu nilivyompata yule. Mimi nilimkimbiza, nilienda kumdakia Uganda. Sasa kijana haizi kumdaka. Kwanza mimi nimemuoa kizembe huyo. Mimi nilikimbiza hapa Tanzania, nimeenda kumdakia Uganda. Sasa yeye hapo tu yuko wapi? Unacheki, unahisi mbio. Gongo la Mboto eti. Gongo la Mboto Tumbezi hampati mke wangu. Umekaa vizuri mke wako na wewe unamkuta mlangoni ana hema. Wewe unamwambia, mimi nilijua mshamba mshamba hawezi kudaka. Mimi sijakuoa bure. Ndio hivyo mume wangu, kuna mjinga mjinga kwa kunitesti mbio. Na ana bahati. Ningempigisha tizi kwanza, ningemkimbiza paka Kenya afu ningerudi tena hapa. Mwanamke ajisifia mbio. Hasa mara unajua mademu wa kistaa sasa hapo ndo wana mbio. Mademu wa kistaa hapo ndo wana mbio. We mashikiki ana mbio hatari. Umebote juu na Elizabeth Michael balaa hao. Unajua paka mastaa wa kiume sasa wanawashindwa huko. Mmekaa zenu mtaani hivi. Mama mnamuona Monde anapita mtaani anakimbiza mtu. Wewe Monde kafanya nini huku? Si Diamond yule. Nakwambia mwanangu mademu wa kistaa na mbio yashamshinda. Kaja mtaani kutuchukulia mademu. Mademu wetu sisi si mbio zao ziko chini. So fair Monde alofanya. Inabidi arudi kwa wenzake. Sasa mtaani akuja kukimbiza. Sasa sisi tutakula watu gani? Sio tunamaliza mazoezi kwa ajili yao mademu.